Ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa nichukue fursa hii adhimu na adimu kwa kukutana na ndugu yangu ambaye leo ndio mgeni rasmi, ndugu yangu shehe wangu Othman Michael. Shehe wangu Othman Michael, nitumie nafasi hii kukushukuru pamoja na jopo lako na kukuombea kwa Mwenyezi Mungu pamoja na jopo lako, kwani Waislamu wanasema ahiba linas matuhibu nafsika. Hakika hadithi hii au aya hii umeitendea haki. Huku ni nyumbani kwenu na unaalikwa maeneo mengi sana, lakini umeona Kwelushega, Gare, Kwemashai kwa ujumla uitendee haki. Nakushukuru sana. Wema huu naamini kabisa Waswahili wanasema imani huzaa imani. Imani yako tumeiona, sisi hatuna cha kukulipa, ila Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio atakayejua cha kukulipa pamoja na jopo lako uliongozana nalo. Na tunakuombea maisha marefu, tunakuombea siha njema, Mungu akujalie umri mrefu ili uweze kuyatenda haya. Hakika mwenye macho haambiwi tazama. Ninao furaha kubwa sana, hata nashindwa nielezee nini. Nashindwa niendelee nini shehe wangu, kwa sababu ni wachache sana. Wakipata mafanikio mara nyingi wanaishia huko huko mjini. Na mafanikio haya wanaacha huko huko mjini. Wanasema mimi nimepatia hela mjini bwana, huku nyumbani kuna nini? Lakini shehe wangu wallahi umekumbuka kurudi nyumbani. Tuendelee kukuombea, Mwenyezi Mungu akujaze jazaa njema. Ndugu zangu, baada ya kuyasema hayo, mimi nashindwa nielezee nini. Mimi sio ustazi, sio shehe, ila ni mwanasiasa, na ndio maana katibu wangu alivyosoma ile risala, basi nikajua hapa ndio mahali pake, kwa sababu ukija ukisema kwamba uingie kwenye anga za watu hapa, Dimoso amepiga vitu hapa. Kwa hiyo mimi sitaki niwavuruge, nataka hivi vitu bado vibaki kichwani kwenu, vimeingia sikio la kulia visitoke kwenye sikio la kushoto. Nawaomba sana, ni mafunzo makubwa mno ambayo ameyatamka hapa. Wallahi mimi sina uwezo nayo hayo, na uzuri wenyewe yeye bwana ni mwalimu, ticha wa maticha, si ndio? Basi inshallah. Ndugu zangu, pia nichukue nafasi hii. Ni kweli nimealikwa kwa muda mrefu sana, lakini sikuweza kuhudhuria kwa sababu ambazo mnazijua nyinyi kwamba mimi ni mtumishi wa wote. Kwa hiyo unakuta pale ninapoalikwa basi nakukosa muda hata wa kufika. Lakini jana nadhani ilikuwa jana usiku, diwani wangu akaniambia, bwana, yale maulidi ya Kwelushega ni kesho. Lakini pia kuna shehe wangu mmoja, Shehe Isa, aliniambia wakati upo Dodoma, bwana, kuna maulidi tarehe fulani. Basi nikamwambia unikumbushe, kama nitapata muda basi nitafika. Lakini mpaka jana ratiba zangu zilikuwa tight sana. Na hata hivyo mnavoniona hapa, nikimaliza hadhara hii basi nikiguna njia naelekea Dodoma, kwa sababu kesho asubuhi Mungu akipenda inshallah natakiwa niripoti ofisini pale bungeni. Basi baada ya kuona sasa ratiba hii na bana, nikasema mimi sitaondoka, lazima nihudhurie kwenye hadhara ile. Ndugu zangu, mashehe wangu, mgeni rasmi, nakushukuru sana. Ndugu zangu, nadhani limesoma risala hapa, sitaki niende huko mbali mbali kabisa huko, ila naomba nijikite kwenye risala. Risala hii naamini mgeni rasmi na wewe umesikia jana. Nadhani naamini kabisa maneno ni haya haya. Basi mimi niombe tu, kwa kuwa kuna swala kubwa sana la umeme hapa. Mimi kama mtumishi wenu naamini Mheshimiwa Diwani, kuna watu walikuja hapa na wakapima eneo hili, bado kuweka vile vigingi tu. Ni imani yangu kwa dua zenu Na baraka za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naamini swala hili itatekelezeka muda sio mrefu. Hata leo asubuhi kuwa kama saa 4 hivi, kuna watu wanaishi kule Makanka kule Kireti walikuja ofisini kwangu, kaniambia, Mheshimiwa mbunge, tumekuja kwa ajili ya swala zima la umeme. Tumekaa muda mrefu sana hatupati umeme, lakini wenzangu wote maeneo yote ambayo yanatuzunguka yana umeme, bado sisi. Kaambia, ndugu zangu, mimi mbunge wenu, mimi mtumishi wenu, huwa mara nyingi sina maneno mengi. Naomba tumpigie meneja wa TANESCO hapa hapa atupe majibu mkiwa nyinyi mnasikia, kwa sababu swala hilo la umeme Makanka na maeneo mengine ya Gare kwa Mashai nishalimaliza, bado utekelezaji tu. Basi nikampigia meneja wa TANESCO ndugu Kasim, meneja akapokea simu, nikamwambia hali halisi ilivyo. Nikamwambia meneja, sisi ni wanasiasa, lakini pamoja kwamba ni wanasiasa, lakini tuna dhima kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Tumeshawaahidi watu umeme maeneo mbalimbali, lakini sasa hivi hapa nilipo nina watu wa sehemu moja wanaita Kileti nani kule Makanka, lakini pia nikitoka hapa naenda kwenye maulidi sehemu moja anaita kwa Lushega. Wewe ulienda pale, vijana wako uliwatuma wakaenda kwa Lushega, maeneo ya Handei na maeneo mengine Kilole na sehemu nyingine, ukanipa majibu kwamba bwana, hilo swala tushamaliza, baki tu kupeleka nguzo, kuweka mambo zile na nguzo. Hebu niambie swala hili limefikia wapi? Bwana yule alinijibu kama ifuatavyo, akaniambia swala sasa hivi ambalo limebaki ambalo linachelewesha ni swala la nguzo, kwa sababu kuna watu au mfumo unasema kuletwe nguzo za chuma. Hilo mpaka sasa hivi kuna mvutano, lakini naamini mvutano huo unakaribia kuisha. Hata mwezi hautaisha, na maana nguzo kama ni za chuma basi itaanza kusambazwa, kama ni za nani za miti kama kawaida basi nazo zitasambazwa. Basi nikawa nimemuelewa sana ule bwana, asema kilichokwamisha ni hicho, bado kuna mkanganyiko. Lakini nakumbuka wakati tuko bungeni kulikuwa na sintofahamu hiyo, lakini nakumbuka ilipata ufumbuzi. Sasa sijui imekuwaje mpaka ikafikia tena stage hiyo, kwa sababu sisi mkuu, kama mnafahamu, tunazalisha nguzo wenyewe za miti, tuna miti yetu, mfano Njombe nani Iringa kule ndio nguzo natoka nyingi kule, na maeneo hata ya huku Lushoto, maeneo ya Mazumbai huko, maeneo ya juu juu huko kuna nguzo za mikaratusi nakatwa zinaenda kuhifadhiwa. Lakini akaniambia pia kuna nguzo ambazo zimeshamwagwa pale Mombo, na hizo pia zimechelewesha kwa sababu nguzo zile hazina viwango. Viwango vyake ni kwamba bado hazina dawa ya kutosha. Kwa hiyo mkandarasi ameambiwa arudishe nguzo zile Korogwe zikatritiwe upya, then ndio zije ziweze kufanya kazi. Kwa hiyo ndugu zangu, swala la umeme na waahidi wenzangu wa Kwerushega, sio Kwerushega tu, maeneo yote, kata ya Gare, kata ya Kwemashai, maeneo ambayo yamebaki umeme, kwa dua zenu na baraka zenu naamini mtapata umeme hivi karibuni, kwa sababu swala hili nalifuatilia kwa karibu sana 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 sana, na natamani msikiti mzuri namna hii uweze kupata umeme kwa haraka. Wallahi, ningekuwa na fedha zangu mimi mfukoni, basi ningesema huu msikiti hata kesho kutwa upate umeme, lakini kwa kuwa mimi ndio msemaji wenu, basi endeleeni kuniombea dua. Naamini kwamba swala hili litafanikiwa na umeme utapatikana katika msikiti wetu huu, sio msikiti tu, pamoja na eneo la Kwerushega na maeneo ya Kilole na maeneo ya Handei na kote kata ya Gare kama walivyoongea na kata ya Kwemashai. Ndugu zangu, mcheza kwao hutunzwa, mcheza kwao hutunzwa. Kwa hiyo mimi nawaahidi kama mtoto wenu nitajitahidi kwa nguvu zangu zote. Sema sasa hivi muda umeenda, lakini ningeweka loudspeaker hapa nikampigia manager wa TANESCO angetoa kauli kama nilivyoeleza. Kwa hiyo endeleeni kuniombea, naamini swala hili litakamilika. Lakini sambamba na hilo, tumeambiwa umeme ukifika hapa kuna vitu pia vitaendelea, mfano swala la maji. Nakumbuka Mheshimiwa Diwani, maji yamefika hapa, lakini maji yale yanafanyiwa hujuma.
Lakini pia pamoja na hayo, maji yakishafika sehemu basi kunakuwa na bodi. Bodi ile bado inayumba yumba kidogo, haiwatendei wananchi wangu haki. Nataka niwaahidi wananchi kwamba bodi ile nitaisimamia, ikiwezekana hata niongee na mkuu wa wilaya, bodi ile ifumuliwe ili tuunde bodi mpya ambayo inaweza kufuatilia maji ili wananchi waweze kupata maji safi na salama na yenye kutosheleza. Na kuna mradi mwingine ambao nadhani utatekelezeka muda sio mrefu, ambao tayari mkandarasi anao. Kuna mradi unaanza kule Magamba, kama huu mradi ulivyokuja hapa umeanzia Magamba. Kwa hiyo kuna mstari wanaita Magamba, wanaita mstari namba 9. Kwa hiyo kuna mradi pale tunaongeza kipenyo cha bomba, kwa kuwa kile kipenyo kinachotoka pale ni bomba la nchi 6. Kwa hiyo tunaongeza mabomba mawili ya nchi 8 8 ili kuwe na kiponyo cha nchi 16. Kuna kisima pale ambacho kinajaa, kina ujazo wa lita 650,000, na matumizi yetu ndani ya eneo hili la Lushoto, Gare, Kwemashai na maeneo mengine, matumizi yake ni lita 150,000 tu kwa siku. Kwa hiyo kisima kile kikijaa, tuna maana kwamba tuna akiba ya lita 500,000. Kwa hiyo tunaongelea miaka 40 ijayo. Kwa hiyo tumelisi na tutalisisha. Ndugu zangu, tuendelee kuomba dua, lakini niwaahidi kwamba swala la maji kwenye msikiti huu yatafika. Na pia nataka nipate hata ile angalau, kwa sababu ndugu zangu Wasambaa wanasema muombeza kaboga utenda kako kashashizeko, si ndio? Ndugu zangu Osman, utawatafsiria ndugu zangu wao uliongeza nao ya. Basi nadhani sijajua laini imepita wapi hapa. Imepita hapo juu. Naamini kama laini imepita hapo, hata lola moja ya maji haifiki. Niwaahidi kwamba mkishamleta mtaalamu, kwa kuwa huu ni msikiti na unahitaji maji, basi mtafuteni mtaalamu. Hivyo viungo na hiyo bomba inayotakiwa kutoka kwenye bomba kubwa kwenye laini kubwa kuingia msikitini nitatoa mimi. Tuanze na hilo. Ndio maana nikasema anayeomba mboga basi awe na kakwake kaliko chacha, si ndio jamani? Kiswahili kigumu. Kiswahili kitafsiri Kisambaa, kina Maganga ndio anajua nadhani, kwa sababu amekaa na wazee. Basi ndugu zangu, mimi nitawajibika kwa hilo. Lakini swala lingine, risala imesema hapa tunatakiwa tupate hata kachuo kidogo hapa. Ndugu mgeni rasmi, kwa kweli hili nadhani ni swala zuri sana, kwamba watoto wetu au watu ambao watakuja labda kuingia chuoni wasitumie msikiti huu kwa sababu utaharibika mapema, utachafuka mapema. Kwa hiyo hili swala la kujenga chuo, yani madrasa, ni muhimu sana. Lakini ndugu zangu, sisi hebu tujifunze kitu kimoja. Tusifanye vitu vya muda mfupi. Ndugu mgeni rasmi, nalitamka hili kwamba tusifanye vitu vya muda mfupi mfupi. Alafu nyinyi kama hamna wataalamu, mnamtafuta mbunge wenu au mnamtafuta mheshimiwa diwani, anawachorea ramani ya chuo ikoje. Mfano sasa hivi nikiuliza ramani ya chuo mnayo? Kwa hamna, si ndio? Kwa hiyo kaeni kama hamna mtaalamu basi mgeni rasmi nadhani huyu ni mtu ambaye anaona mbali. Nikiona mbali, ana mission na vision, mtumieni awaletee hata ile ramani. Kishaleta ile ramani, basi nadhani hapo sasa tunaweza kuanza sisi wenyewe wakati tunawasubiri. Maana ndio maana nikasema hapa tuna mtoto wetu wa nyumbani, tuna ndugu yetu wa nyumbani, na ndio maana nimefurahi sana kumkuta leo hapa. Mimi mwenyewe nilikuwa namtafuta kwa tochi, lakini baada ya kumkuta hapa basi nimenenepa ghafla. Kwa hiyo swala hili tushakuwa nalo tayari. Ndugu kama huyu ana watu wengi, huyu ana mtandao mkubwa, mpeni ile ramani bwana, ramani yetu hii hapa. Wakati huo huo sisi wenyewe ndio tuna mfunge janga.
Ikipokosha mwenye, si ndio? Tunaendelea kuchangia taratibu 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 taratibu. Akija ndugu yetu kama wewe ameshafanikiwa, basi na sisi tunamwambia, na sisi tunakaa kwetu haka hapa. Naomba hilo swala lianze mapema. Tusiongee kwa hadisi, tusiongee kwa maneno, kwa makaratasi kama haya, kwa sababu leo hii ukisema sisi wenyewe tutaanza hiyo, basi hatujui, lakini tunaanza kitu cha ukubwa gani, kina sura gani, kinafananaje? Je, tunaandaa kwa ajili ya watu wangapi? Kwa hiyo kama yanahitajika madarasa mawili, basi tupate madarasa mawili. Kama ni moja kubwa, tupate moja kubwa, lakini la viwango. Na uzuri wenyewe tuna watu kama hawa wataalamu ambao wana watu wengi. Hawa ndio uswatun hasana hawa bana. Kabisa kabisa. Hawa ndio uswatun hasana. Na ndio maana Mwenyezi Mungu alivyomleta Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akashusha na aya, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Hakika nyinyi wanadamu, nyinyi ndugu zangu, nimewaletea kiigizo chema, mtu wa kufuata sio mwingine ila ni Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kukaja uswatun hasana wengine kama Othman. Ndugu yangu, Mungu akujaze majazo mema. Tunaendelea kukuombea. Wewe ni kioo chetu, wewe ndio taa yetu. Tunafarijika sana leo tumesimama hapa, mimi mtumishi wenu, mbunge wenu, nasimama hapa halafu nimekaa na ndugu yangu, halafu namfahamu, halafu Mungu amemjalia neema. Mungu awape nini? Kwa nini msimtumie mtu namna hii? Halafu hana makuu, amekuja yeye mwenyewe, hamjatumia nguvu kubwa kumshawishi. Kuna wenzenu wanamtafuta hawampati. Nataka niwaambie hiyo. Mtu kama hao anatafutwa, ndugu yangu, ndugu zenu hawa huko maeneo mengine hawampati, lakini ninyi mzee mmesukuma kizenji tu. Ndugu zangu, kuna swala la nadhani la mwanafunzi. Nakumbuka tulifanya ziara kule Kilangwi kule, tukaagana. Shehe haya nadhani wewe uliongoza ile harambee, na mimi niliahidi, nadhani nilitoa kiasi nilichotoa, lakini nikawaambia jamani, tufungue akaunti. Kwa kuwa mlikuwa na nia njema, basi kama mmekamilisha basi mtaniambia, kama hamjakamilisha, lakini mimi naomba kila mwezi kwa miezi 6 nitamlipa huyu mwalimu 30,000 kuanzia mwezi huu nadhani wa 10. Mwezi wa 10 ikifika mara 6 ina maana inakuwa 180,000, si ndio? Kwa hiyo leo nitaanza mwezi huu wa 10, then wa 11, wa 12 mpaka mwezi nadhani wa 5, wa 3 nadhani. Kwa hiyo nitafanya hivyo shehe wangu ili tuweze kunusuru dini yetu. Unajua shehe wangu, wakati mimi niko kule Maka niliomba kitu kimoja tu. Nimeomba Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu nijalie angalau kitu kimoja tu niweze kuhuisha dini yangu. Walimu shehe wangu wanadhalilika, walimu hawana pa kushika, na watu hawa ndio wanafinyanga finyanga roho za watu, ndio wanaombea nchi hawa. Kwa hiyo mkuu wangu, na wewe ukiangalia huku na kule, basi kaka yangu, ndugu yangu, mgeni rasmi Othman, ndugu yetu wa nyumbani kabisa, basi kama kuna kile chungu kinachopika kule, basi ukishapakua chakula kikiisha kabisa, basi kuna kitu wanaita makoko na ni ukoko, basi turushie kidogo angalau tuhuishe, tuendelee kuisha. Najua unafanya mambo makubwa sana, na ndio maana tunakuombea kila ucheo. Kwa maana hiyo tuombe juu ya hili angalau twende taratibu. Mungu ni mkubwa, na amita kuja kufika mwisho au malengo, tutatimba malengo yetu juu ya hili. Sheikh Yahaya, huyu bwana huyu Ustazi Yahaya ni mtu mwema sana. Alianzisha vitu vikubwa pale Kilangwi, mwenyewe nilifurahi sana. Lakini siku moja nilifurahi tena baada ya Kilangwi pale, Shehe wa kata ya Gare akaniambia, mbunge wangu, nimesikia yale mawazo kule, kwa hiyo na mimi niko mbioni kweli kweli. Kwa hiyo Shehe wa kata ya Gare, tutafanikiwa na sisi tuko mbioni. Maana mtoto ambaye yuko na mama yake anakula mara ngapi? Mara mbili. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo niwashukuru sana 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 sana. Ngoja nisiwe msemaji kwa sababu muda sio rafiki, na mgeni rasmi nadhani amechoka, maana takia jana yuko hapa. Mimi niseme hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.